Katika ibada ambaye leo imesaulika ni ibada ambayo ya kwenda kuwazuru wagonjwa. Na ibada hii lau tungelijua faida yake na thawabu yake, basi pindi takaposikia mtu ni mgonjwa tutakuwa ni wenye kwenda mbio kwenda kumzuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayekwenda kumzuru mgonjwa ikiwa ni mchana, Allah subhanahu wa ta'ala amemwakilishia malaika 70,000 wanamuombea maghfira mpaka kunapoingia giza. Yaani ukienda kumwona mgonjwa mchana, Allah anakuwekea malaika 70,000 wanakuombea maghfira tu, hawana kazi nyingine ila kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na ukienda usiku au jioni, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile anawakilisha au anakutumia malaika 70,000 wanakuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, hii fadhila adhima ambayo leo tumeisahau inatupita hivi hivi tu. Ndugu Muislamu, tujitahidi pindi tunaposikia mtu ni mgonjwa, awe ni Muislamu asiyo Muislamu, fanya halahala uende ukamzuru mgonjwa ili upate thawabu kama hizi na upate kuombewa dua na malaika ambaye dua zao ni mustajabu. Malaika 70,000 mchana na malaika 70,000 usiku wanakuombea maghfira kwa ibada ndogo, amali ndogo, haichukui zaidi ya dakika 10. Kwa hiyo tujitahidi hii sunna ambayo tumeisahau tuihuishe, tuwe ni wenye kuwazuru wagonjwa ili tuweze kupata thawabu nyingi kama hizi. Wabillahi tawfiq.